Msanii wa filamu nchini Kajala Masanja na mumewe Faraja Chamba jana walikiri mahakamani kuuza nyumba iliyokuwa chini ya uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kajala na Chamba walikiri madai hayo jana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakati akisoma maelezo ya awali mbele ya hakimu mkazi Kisutu Sundi Fimbo. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai aliwasomea maelezo hayo ambapo washtaki walikiri kuwa ni mume na mke halali wa ndoa na kwamba walishirikiana kuuza nyumba hiyo kwa Emiliana Rugarulila. Swai alidai kuwa baada ya washtakiwa hao kukana baadhi ya maelezo yanayohusiana na utakatishaji wa fedha haramu, upande wa mashtaka unatarajia kuita mashahidi 13 na kuwasilishwa vielelezo 9 dhidi ya mashtaka yanayowakabili washtakiwa hao. Kesi hiyo itaanza kusikilizwa ushahidi wa upande wa mashtaka Aprili 30 mwaka huu, ambapo washtakiwa wanadaiwa kula njama la kuhamisha umiliki wa nyumba iliyopo Kunduchi Salasala jijini Dar es Salaam.
When you feel so powerless.
Mwanamuziki wa kimataifa Nelly Furtado amewashirikisha kikundi cha kwaya cha Kenyan Boys katika toleo la pili la rekodi yake kali ya mwaka 2003 ambayo inafahamika kama Powerless. Wimbo huu unaeleza jinsi Furtado mwenyewe alipata shida ya kunyanyapaliwa kutokana na hali yake kipindi ambacho kampuni alikuwa akifanya nayo kazi ya muziki ilipotaka kuficha asili yake. Nelly Furtado mwenyewe ndiye aliyehusika katika utayarishaji wa rekodi hii ambayo ametangaza kuwa itakuwa ndani ya albamu yake ya 5 itakayosimama kwa jina Spirit Indestructible ambayo inatarajiwa kukamilika na kutoka mapema mwezi wa 6. Nyota wa muziki wa hip hop kutoka nchini Uganda Navio akiwa pamoja na wasanii wengine wakali kama Jackie Chandiru, Lilian Mbabazi, Sheila, Richie, Apple Tax na wengine wengi watawapa mashabiki wa muziki burudani isiyopimika katika vilele vya sehemu maarufu ya mapumziko huko Kampala, Uganda siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi huu. Hii itakuwa ni katika kuadhimisha na kusherehekea siku ya dunia ambayo kikawaida huwa inafanyika kila mwaka kuwakumbusha watu na kutangaza umuhimu wa kutunza mazingira ya kiasili. Katika siku hii Navio ambaye hivi karibuni amefanikiwa kujishindia tuzo ya msanii bora kutoka Afrika Mashariki katika tuzo maarufu za burudani zinazohusisha bara la Asia na Afrika huko Malaysia, pia atazindua rasmi video mpya ya ngoma yake inayokwenda kwa jina Your Chance. Mwanamuziki mkongwe wa kimataifa Madonna ameonja joto ya kuwa ya mama mlezi baada ya kushtushwa na kuhuzunishwa na picha aliyopigwa binti yake Lourdes Leon mwenye umri wa miaka 15 alipofumwa akivuta sigara na washikaji zake hivi karibuni. Madonna amesema kuwa hapendi kabisa uvutaji wa sigara kwa mtu yeyote yule, na mbaya zaidi kwa mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Mwanamama huyo pia amekiri kuwa na udhaifu katika nafasi yake kama mama mlezi kwenye zoezi zima la kujenga maadili ya watoto wake. Na katika hali ya kushangaza, nyota huyu pia amekwisha wahi kurekodiwa katika moja ya video zake akivuta sigara.
Wanajiita wafarume kwenye dunia ya Mungu, wenye mili serikali wewe. Mo tech, mo fire, mo mabano, mo michano. Naitwa Monta Mo, unaangalia E-newz ya EastAfricaTV. Hala baby.
Unaendelea kupata burudani hapa EastAfricaTV. Ni mimi Dominic Nyalifa, nashukuru sana kwa picha zenu nzuri za Hala 5. Endelea kutuma picha zako nzuri. Okay, kama kawaida ya video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, ndani tinga kali nambari 1 hapa EastAfricaTV. Tumcheki nani ambaye anajifagilia siku ya leo.
Hi, East Africa. I'm Afsa from Gangu. You're watching E-newz. Entertainment is part of life. Holla!
E-newz imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.